Habari za wakati huu vipenzi vyangu, I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na swala zima la fashion and design na mishono yote au mitindo yote ya Kiafrika. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia aina mbalimbali ya mishono ya couple, maana siku ya leo nimeweza kuandaa mishono ya aina ya couple. Kwa hiyo tutakaa tutadiscuss kwa pamoja mishono hiyo ya aina ya couple, lakini pia tutaweza kugundua mwanaume anatakiwa kuvaa vazi gani na mwanamke anatakiwa kuvaa vazi gani wakati wa kuchanganyia vitambaa hivyo au vitenge hivyo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yetu, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono kama mizuri, mishono bomba, mishono ya kisasa tuna upload tukiwa hapa TZ Fashion. Na ndio channel pekee ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion and design na jinsi gani ya kuweza kupangilia rangi za nguo za background yako kama unatarajia kufunga ndoa. Mishono ya birthday tunakuwekea hapa, bridal shower, mishono ya watoto, aina zote za mishono, lakini pia tunapata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono ya aina mbalimbali, outfit zote na mishono gani inaweza kuvaliwa kwa muda wakati gani, mishono ya stara tunakuwekea hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu, ukiwa TZ Fashion utaweza kujifunza, utaweza kugundua aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo tunaweka hapa. Unatarajia kufunga ndoa, unataka kwenda kwenye birthday, hujui nguo ya kuvaa, fuatilia TZ Fashion, tunakuwekea hapa mishono mizuri sana ambayo unaweza ukastyling mshono wako na ukapendeza sana. Hivyo napenda kuwakaribisha, lakini pia msisahau kuweka comment, like na mkashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili tu na wao pia waweze kujifunza kugundua aina mbalimbali za mishono ambayo tunaiweka hapa. Lakini pia katika siku ya leo tutarudi nyuma kidogo kuangalia vazi zima la gold pamoja na black. Nilipokea comment nyingi sana, watu wanasema wanataka mishono ya gold na black. Kwa hiyo nimeleta kwa aina tofauti ya ile mwanzo. Kwa hiyo kama mtu anataka kujionea mishono ya gold and black, anaweza akarudi nyuma katika video zetu zilizopita. Nilielezea masuala zima la gold and black zinavaliwa wapi na mtu gani anatakiwa kuvaa hizo nguo, na gold and black linachukua halisi linachukua sehemu gani. Siku ya leo tutapitia tu juu juu kuwaonyesheni mishono ya gold and black, lakini mishono ya hususan yako humu ni mishono ya couple. Haya mpendwa wangu, twende mbele tukaangalie mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa, tukianzia na mshono wa huo hapo. Hiyo ni red, lakini pia ina maroon, ni nzuri na imeweza kupendeza. Kama nilivyowaambieni, nimeandaa mishono ya couple. Kwa hiyo mishono ya couple ndio ambayo tutakuwa tunaidiscuss sana hapa, tukianzia na vazi hayo ya couple kama hilo. Ukiangalia white pamoja na kitenge, kitambaa kimetulia, vazi zima linaonekana ni vazi kabisa la kisasa. Lakini pia nimeweza kuchanganya na mavazi mengine tofauti kama ya rangi ya blue, maua na rangi tofauti tofauti za muonekano wa nguo. Kama hizo hapo tunaona hiyo red color, kuna green, kuna blue, lakini pia zote ni nzuri na zimeweza kuvutia. Gold nilishazungumza kwamba tutakuwa tunapitia rasha rasha kuonyesha mavazi ya gold na baadhi ya mishono mizuri ambayo imeweza kutokea au kutrend. Pia kuna simple dress kama hizo, angalia background yake ilivyoweza kukaa ni ya white, lakini nguo ina white na maua maua ya rangi ya blue. Twende mbele tukiangalia mishono yetu ya couple, ndo kama hivyo tunavyoiona amazing dress. Tunaona hapo gold ilivyoweza kushamiri, lakini na black pia imeweza kuvutia katika muonekano huo tunaouona hapo. Kwa hiyo nahitaji comment kwa mishono ambayo nimeiweka hapa. Kama itakuwa yote umeipenda, basi nitafurahi zaidi ukiweka vikopakopa vingi au ukiweka vimotomoto vingi, moja kwa moja najua kabisa Mishono niliyoiandaa mmeweza kuifurahia. Kwa hiyo kama utakuwa umefurahia mishono niliyoiweka, tafadhali naomba uweke comment ya kusema kwamba kuweka vikopakopa au ukiweka vimotomoto inakuwa ni vizuri. Lakini pia tunapokea maoni, tunapokea ushauri kwa chochote unachotaka kukihisi kukizungumza, unaweza ukakizungumza hapa, ukakisema chochote kile ambacho unahisi kwako unataka kukizungumza. Unaweza ukazungumzia hapa TZ Fashion na sisi moja kwa moja tukafuata vile ambavyo unavyotaka. Unataka mishono ya aina gani? Wewe andika hapo chini, mimi moja kwa moja naenda kukuletea hiyo aina za mishono, lakini tunaenda na wakati. Usije ukawa unataka mishono ya jeje ikawa sio msimu wa mishono ya jeje. Kwa hiyo tunaenda na wakati. Vile vitu ambavyo mnavitaka mnaweza mka-comment. Siku vikija vikivumburuka tunawaleteni hapa, kwa sababu mishono huwa inaenda na wakati. Hauwezi kutaka mishono ya mabaibui na sio msimu wa mishono ya mabaibui. Unaweza ukataka mishono ya magauni mafupi ya vitenge na sio msimu wa magauni mafupi ya vitenge. Sisi tunachokifanya, tunaenda na wakati. Tunaenda na vile muonekano wa mavazi unavyokuja, kwa sababu TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kuwaleteeni mishono mizuri, sio kurudia mishono. Kwa hiyo kama unataka mishono ya jeje, andika hapo chini, nataka mishono ya jeje. Kama unataka mishono ya abaya, andika. Msimu wa abaya utakapokuja, nitaleta hapa mishono ya misimu ya abaya. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika msimu mzima wa wedding. Mishono ya wedding inakuja mingi sana. Lakini pia utakutana na mishono ya stara, na siku ikivumburuka kusema kwamba mishono inakuja ghafla. Kwa hiyo sio ukasema kwamba msimu huu ni msimu wa mishono ya wedding, ukaweza kushangaa kesho, kesho kuta tukaja na mishono tofauti. Kwa hiyo sisi tuna tabia ya kubadilika badilika, sio ya kubadilika badilika. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kufuatilia tu TZ Fashion, usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Kama hauja subscribe, subscribe na isikupite video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Maana video zipo nzuri sana, mishono ipo mingi sana. Tukisema tuilete yote, mpendwa wangu, I say hatutaweza. Kwa hiyo tunaleta mishono kidogo kidogo ili nyie tu muweze kufurahi, muweze pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza. Kumbe kitenge naweza kuchanganya na lesi, au kitenge naweza kuchanganya na mshono fulani na nikapendeza sana. Mimi sina la ziada, nawapenda sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, naombeni tukutane katika next video. Kuna surprise kubwa sana, na kama nikiambieni surprise, mnajua TZ Fashion tunachokifanya. Kwa hiyo kama hauja subscribe, subscribe. Na pia nahitaji comment zenu ili tuweze kwenda pamoja wote. Hili jahazi ni la kwetu, hii mishono ni ya kwetu. Mwanamke anatakiwa kuvaa na kupendeza ili tu usipitwe na fashion. Fashion zipo nyingi sana. Mimi sina la ziada, nawapenda sana. Tukutane next video. Bye bye.